Tangu mwaka 1982 mpaka leo sijaacha. Basi ahabbul a'mali ila Allahi adawamuha wa inkala. Na kuomba na wewe uwe hivyo katika matendo yako. Basi jambo letu hili tumelianza zamani na Mwenyezi Mungu ametuwafikisha na mwaka huu tumekutana nalo tena. Tutangulize kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tudumu nalo katika Ramadhani ya mwaka huu mpaka tarehe 27 ya Ramadhani kama kawaida yetu. Tuseme amin. Na leo tutaanza suratu Yasin. Ni kusisitize kitu kimoja kabla hatujaanza. Ramadhani ni mwezi wa kipekee katika miezi 12 ya mwaka. Ramadhani kama kawaida ya miezi mingine unaanza kujengeka kwa sekunde moja. Zikiwa 60 inageuka kuwa dakika moja. Na hizi dakika zikiwa 60 inageuka inakuwa saa moja. Na hii saa zikiwa 24 inageuka inakuwa siku moja. Na hizi siku zikiwa 7 inakuwa ni wiki moja. Zikikamilika 4 unakuwa mwezi mmoja. Hiyo ndio bia na desturi ya kila mwezi. Sasa tofauti ya mwezi huu, kila sekunde moja inalipa. Mwenyezi Mungu anateremsha baraka kwa kila sekunde. Sasa kapiga hesabu mwezi mzima una sekunde ngapi? Kila dakika Mungu anateremsha baraka zake. Kila saa Mwenyezi Mungu yupo katika kutubariki. Kila siku Mwenyezi Mungu anatubariki. Kila wiki mpaka kukamilika mwezi. Lakini si baraka tu, kila kimoja katika hivyo nilivyovitaja Mwenyezi Mungu anaturehemu. Sio rehema tu, kila kimoja katika hivyo nilivyovitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufutia makosa. Kuna kutusamehe na kutufutia makosa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema yahutu al-khataya, anafuta. Kuna kusamehe, lakini bado unakumbuka kile ulichoudhiwa na kufanyiwa, na kuna kukifuta kabisa kama vile hakijafanywa. Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Ramadhani, kwa kila nilichokitaja kuanzia sekunde, dakika, saa, siku, wiki mpaka mwezi wenyewe kamili, Mwenyezi Mungu kila siku ya khutul khataya, anatufutia makosa yetu. Wayastajibu dua, na kila kimoja katika hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali maombi yetu. Hebu mnaweza kuyakumbuka hayo mambo? Kwa kila sekunde na vyote nilivyovitaja, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anatubariki. Tusemeni katika njia shirikishi ili msiwaze vitu vingine. Anatufanyaje? Alafu anaturehemu. Anafanyaje? Kisha anatufutia makosa. Anafanyaje?
Makosa.
Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikiliza na kujibu maombi yetu. Anafanyaje?
Anasikiliza na kujibu maombi yetu.
Lakini kuna kikubwa zaidi, Mwenyezi Mungu anatutaja indal mala'il a'la, indal Mwenyezi Mungu anatutaja kwa viumbe watukufu zaidi, malaika na wengineo, kwamba mnaona wale, sio kitu kidogo. Hakuna hata mmoja miongoni mwetu asiyependa kutajwa. Kila unayemuona anapenda dhikrayat, aambiwe. Sometime hata mimi wanakaa napenda kujua huko Buguruni watu wanasemaje habari zangu, na wewe najua hivyo hivyo. Sasa wale ni watu tu wa Buguruni, wa Manzese, Kariakoo, Kigamboni ni Wa Ulaya, Dubai, ni watu tu. Lakini hapa unatajwa na nani? Unatajwa na nani? Mwenyezi Mungu. Wala dhikrullahi, na kutajwa na Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika hapa akasema, fa'arullaha min anfusikum khair, na nyinyi muonyesheni Mungu juhudi ya kuzitafuta khairi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Fa inna shaqiya man hurima fihi rahmata rabbi, kwa sababu atakayekuwa katika kundi la watu atakaokwenda motoni ni yule ambaye atanyimwa haya yote tuliyoyataja ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tusemeni waliiyadhi billah. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipanda mimbar kama hii, ikawa kila akinyanyua mguu anasikika akisema amin mara tatu. Wakamuuliza maswahaba, vipi leo mbona tumekuona vile? Akasema alinijia Jibril. Mara ya kwanza aliniambia amepata hasara yule mtu ambaye kwamba kasikia jina lako linatajwa kisha haja kuswalia.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tumsalie Mtume Muhammad. Akanambia sema amin, na mimi nikasema amin. Kisha akanambia tena amepata hasara yule mtu ambaye kwamba amediriki na amekutana na wazazi wake wawili, kisha haikuwa sababu yake yeye kuingia peponi kupitia wazee wake wawili. Sema amin. Akasema amin. Na cha tatu, amepata hasara mtu ambaye kwamba Ramadhani ilimkuta hai na akawa hana udhuru wowote, lakini hakusamewa na kufutiwa madhambi yake. Sema amin. Akasema amin. Ndio nikasema nitoe angalizo mapema na nizindushe. Tuna kawaida sisi, inapokuja subhanallah, inapokuja Ramadhani hichi sio kiti. Inapokuja Ramadhani tunakuwa na spidi kweli kuipokea. Umeona wingi wetu? Hebu geuka nyuma, tizama. Tizama nyuma. Tizama kulia kwako. Tizama kushoto kwako. Watu wachache hao. Lakini kadiri tunavyokwenda mbele watu wanapungua. Mmenielewa? Hapa tunamkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi anasema, inasemekana hivi na anahadithia mkewe Mama Aisha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam inapofika mwisho mwisho wa Ramadhani anafanyaje? Yashuddul mizara. Anajifunga mkaja au mkwiji na anawamsha watu wake na anahama majumbani kwake, anakuwa msikitini ila kwa haja. Kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akianza Ramadhani kidogo kidogo kidogo, kadiri inavyoendelea ndio anaongeza kasi na spidi na juhudi zaidi, sie kinyume. Inaanza Ramadhani kwa nguvu. Umeona leo tulivyoswali adhuhuri na alasiri na magharibi na tarawih, utaiona leo. Lakini wewe njoo kama unahesabu au video chukua, kila tukienda mbele tunapungua, sivyo? Al-umuru bi khawatimiha, mambo siku zote yanazingatiwa mwisho. Kule mwisho wa mambo, khitamuhu misku wa fi dhalika falyatanafasil mu'min. Mwisho wa jambo siku zote mwisho wake ndo mzuri. Wewe tizama kitu chochote, mwisho au mwanzo, utamu uko wapi? Wewe si una akili?
Ndio. Hapo hapo.
Si unaona? Mpaka ufike mwisho ndo
Mwisho. Mwisho. Msalieni Mtume Muhammad.
Umeelewa vizuri?
Mwisho.
Kula ni pale mwanzo au mwisho, basi kila kitu. Basi hata hizi ibada mwisho ndo kutamu. Msalie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad, msalie Mtume. Alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua hii, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira yaumin Yauma alqaka, hadithun sahihu. Mswalie Mtume Muhammad. Allahumma, Mwenyezi Mungu wa haki, ij'al khaira umri, na kuomba jaalia bora ya umri wangu wote, akhirahu, mwisho wake. Mwisho maneno hayo anasema nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamuomba nani? Allah subhanahu. Bora ya umri wangu Mungu fanya mwisho, kwa sababu mwisho ndo tunatakiwa ipatikane kitu inaitwa husnul khatima. Unaweza ukaishi vizuri ukivuruga mwisho failure. Lakini wa khaira amali, na bora ya matendo yangu, chochote ninachokifanya, akhirahu, wapi? Mwisho wake. Wa khaira yaumi, na bora ya siku zangu zote, yauma alqaka, ni ile siku nitakayokutana na wewe uso kwa macho. Msalini Mtume Muhammad. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi. Mimi na wewe, hii desturi ya kuanza mambo kwa nguvu na kadiri yanapoendelea tunayaacha kidogo kidogo, tumeipata wapi? Nani kigezo wetu? Sisi tunamuiga nani? Jamani, tumeelewana vizuri? Nimeanza hivi kwa sababu hapa naona raha watu wengi, lakini wallahi kadri tunavyoendelea mtakuwa mnaondoka mmoja baada mwingine, mmoja baada. Hebu mwaka huu sema na nafsi yako, sema na nimerudi, narudia tena, sema na mbona watu wengine kama wasemi, sema na nini? Kwa sababu kipindi cha Ramadhani shetani anafungwa.
Shetani wake.
Shetani hapa shetani anafungwa kabisa kwa hadithi ya Mtume. Hamna mashetani, wamefungwa minyororo kabisa.
Baki shetani wewe.
Kwa hiyo ukiona unafanya chochote ujue ni wewe mwenyewe.
Wa shetani.
Aada aduwika nafsuka alladhi baina jambaika. Mtu mmoja kaniuliza, sasa Walidi, kama mashetani wanafunga wale wanaoasi inakuwaje? Nikamwambia kilichosemwa anafungwa shetani, hafungwi mtu. Kwa hiyo wewe una wasiwasi aliofungwa shetani, sasa una wasiwasi na mtu
Jawabu
aliofungwa nani? Au wewe nawe shetani?
nasa
Si umeeleweka vizuri? Yule bwana akasema, bwana Walidi unatusaidia sana. Ndio hivyo hivyo, ukijiona unapungua kidogo kidogo, ujue wewe ni zaidi ya shetani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, aada aduwika, adui yako mbaya zaidi, nafsuka, ni nafsi yako. Shetani, Qur'ani inasema inna shaitana lakum adu. Umeelewa? Shetani ni adui yenu tu. Mtume anasema aada aduwika, zaidi ya adui yako kumpita shetani ni wewe mwenyewe. Simeeleweka? Ngoja niwape faida kitu kimoja, niwape faida. Ramadhani imefaradhishwa mwaka wangapi wa Hijiria? Nani anakumbuka? Mwaka wa pili, sio mwaka wa sita bwana. Mwaka Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili katika Hijra. Mmenielewa? Na jihadi pia imefaradhishwa mwaka wa pili ule ule uliofaradhishwa Ramadhani. Na jihadi ya kwanza ni vita vya Badri. Mnanielewa vizuri? Baada ya kufaradhishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi 17 Ramadhani akachukua timu ikaingia katika medani ya vita, na walikuwa wachache 300. Makafiri walikuwa zaidi ya 1000 au idadi inayokaribia 1000. Lakini cha ajabu hawa wachache waliwashinda wale. Unajua kwa nini? Jamani, tizameni. Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa Hijiria na jihadi mwaka wa pili wa Hijiria. Chukueni faida hii. Na jihadi ya kwanza baada ya kufaradhishwa ni vita vya Badri. Na vita vya Badri Waislamu walikuwa wachache 310. Makafiri walikuwa 1000 na kidogo. Sawa sawa. Lakini cha ajabu hawa 300 waliwashinda 1000. Unajua kwa nini? Ramadhani ni mwezi wa kusafisha nyoyo. Ramadhani ni mwezi wa kusafisha ubinadamu. Ramadhani ni mwezi wa kuhakikisha Mtu anashinda hawa nafsi zake. Kwa hiyo huwezi ukapambana na adui wewe ikiwa nafsi yako mbaya, atakushinda tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuwaonyesha maswahaba na atuonyeshe na sisi faida ya Ramadhani, kawaambia fungeni. Walivyofunga manake wamezichoma nafsi zao, hayupo shetani tena, ni wao kumbe ndio wenye jambo. Kwa hiyo walivyoweza kujiweza wao nafsi zao kujifunga zikatakata, walivyokutana na makafiri walishindwa makafiri.
Waliwachinja sasa.
Na tizama vita vingi naweza nikakuhadithia hapa zaidi ya 21, vyote vilipiganwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na Waislamu walishinda. Rudi katika vitabu vya historia utakuta hivi mpaka hapa karibuni karibuni, kwa sababu ya kazi ya nini? Ya Ramadhani. Cha ajabu, ndani ya Ramadhani unaanza kuonyesha uvivu, basi hata darasa unaingia unatoka, mwisho haupo kabisa. Tarawehe unaanza vizuri kwa mshindo, rakaa 20, kisha zinakuja kidogo kidogo 19, 18, mwisho unastaki kwenye 8 hapa kwa sababu wako wengi watu wa 8 8, mwisho 2, mwisho wahabina wakafabina aljawadu.
Nini?
Hata Ramadhani haijaisha na wewe uonekane msikitini.
Bila wakafa aljawadu.
Cha ajabu sisi tofauti na maswahaba wenzetu. Maswahaba walikuwa na ibada nyingi na hazikuwatosha. Walikuwa na ibada nyingi na waliona haziwa. Cha ajabu sisi tuna ibada chache zinatutosha, nyingi zinatuchosha. Unajua Kiswahili?
Wazi.
Tunachagua zile chache zitutoshe, tunaacha nyingi zisituchoshe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wama minkum min ahadin yawmal qiyama illa wayalumu nafsahu fa in kana muhsinan fayaqulu lima lam azdad ihsana wa in kana ghaira dhalika fayaqulu lima la naza'tu minal ma'asi. Msalie Mtume Muhammad anasema hatakuja mtu yoyote siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote isipokuwa atajilaumu, akiwa mwema au akiwa kinyume cha wema. Yule mwema atajilaumia nini na yeye ni mwema? Sasa yule atajilaumu kwa sababu, kwa nini nisizidishe wema na wakati malipo ni haya? Malipo ni haya, nimefanya vile tu, ningeongeza. Na yule ambaye hakuwa mwema atajilaumu zaidi, kwa nini sikuachana na ubaya? Mwenyezi Mungu atukinge. Nimeanza hivyo katika darasa yetu ya tafsiri. Inshallah tusomeni aya mbili tatu kufungua darasa hii, lakini niwaombe tufatane katika safari hii mpaka tumalize. Hivi kati ya nyie na mimi wa kuchoka nani? Lakini cha ajabu nyie wenzangu ndo mnachoka, mimi ninaosema sichoki. Miujiza eh? Safari hii nataka nichoke mimi, nyie mje, mimi sipo. Tusemeni inshallah. Haya.
La, usichoke.
Msichoke.
Usijichokeshe.
Mnachoka nyie. Tunasoma suratu Yasin. Sawa? Suratu Yasin hii ni sura iliyoshuka Maka na ina aya 83. Na alhamdulillah watu wengi tumehifadhi suratu Yasin. Ina fadhila kubwa suratu Yasin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema likulli shay'in lahu qalbun, kila kitu kina moyo. Likulli shay'in lahu qalbun, kila kitu kina moyo wake. Wa qalbul Qur'ani suratu Yasin, na moyo wa Qur'ani hii sura Yasin. Akasema faqra'uha inda mautakum, isomeni kuwasomea marehemu wenu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, kuonyesha kazi ya suratu Yasin. Hifadhi.
Suratu Yasin. Hifadhi, hifadhi, isome sana. Ni moja katika fadhila zake, sura inayoleta yusri katika maisha, yani wepesi katika maisha. Na ndio maana salafu na saleh na wazee wetu tuliwaona akiamka asubuhi baada ya swala ya alfajiri na nyiradi mbalimbali, hainuki pale alipokuwa isipokuwa asome sura tatu. Sura ya kwanza anasoma Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna. Umeelewa? Yasin anasoma yote. Akimaliza anasoma suratul Waqi'a. Bismillahir rahmanir rahim idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhibatun khafidatun rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha, mpaka mwisho. Akimaliza anasoma suratul Mulk. Bismillahir rahmanir rahim tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, mpaka mwisho. Someni inshallah. Bwana nyie Qurani tamu nyinyi. Lakini sharti uikusudie na uitake. Qurani kwa namna alivyoniambia mimi babangu, anasema Qurani, nimesikia neno hilo kwa babangu mzazi na watu wengi mnamjua, ni mwalimu mkubwa wa Qurani. Akasema Qurani namna ilivyo, ukisoma kila siku yenyewe inakujia kila sekunde, inakukimbilia. Lakini ukiiacha siku moja tu yenyewe inakuacha wiki moja. Umeelewa vizuri? Mungu anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir, tumeifanya nyepesi Qur'ani kusoma, kuna anayetaka? Mungu unataka kujua? Kwa nini unajua? Kwa sababu Qur'ani ukitaka kuisoma mwanzo inasumbua kidogo. Kuna mtu mmoja nishamwona kashindwa na hii qul a'udhu birabbin nas, zimeparaganyika zile nas. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, qul a'udhu birabbin nas, maana nas zimekuja hivi. Au kutane na zile kama wailul lilmutaffifin, sio mchezo. Wailul lilmutaffifin, hebu sema,
Wailul lil
utajikuta unajaza sawa sawa.
alam nakhluqukum
Fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Soma fasayakfika, umeona aya kama hizo Walmustad'afuna zipo aya hizo. Sasa ukikumbana nazo hizo tatu tu, mambo gani haya? Unaufunga msafu wako, unatafuta kuchati. Umeelewa? Alhaakumut takathur, maana shada alhaakumut takathur. Tulikuwa na mtu mmoja si zamani tunamuita Fatarata tena, alikumbana na zile tara zilizokuwa katika Qur'ani hizo. Mimi nakumbuka wakati nasomeshwa Qur'ani na mamangu, nilikutana na ile fama rabihat tijaratuhum wama kanu
muhtadin.
bwana nyinyi msome Qur'ani nyinyi. Fama rabihat tijaratuhum wama kanu. Waislamu msiwe hivyo bwana, someni Qur'ani bwana. Ubize gani mliokuwa nao huo? Someni Qur'ani, ndio kitabu tulicholetewa na Mwenyezi Mungu. Kabla ya kusoma gazeti soma Qur'ani japo aya tatu. Umesikia Harun? Harun umesikia? Soma Qur'ani japo aya tatu kisha soma magazeti. Sasa siku nilivyosoma ile, ananifundisha mamangu, fama rabihat tijaratuhum, pale kuna tee mbili, mamangu anataka nitamke hii moja kwamba ile ni idghamun kamil.
Moja
Mimi naambia mama, hapa hizi tee mbili nazifungua, fama rabihat tijara, ngumi nilipigwa siku hiyo, bado kidogo niseme mimi mchezo huu wa Qurani.
shughuli hapo naacha
Lakini bahati nzuri baba yangu naye alikuwa mwalimu. Nilivyorudi nikamshtakia, bwana, Huyu bi mkubwa leo mimi ananisomesha na mimi najua harfu zote alifu b t mpaka ye. Nimekumbana na hapa fama rabihat, hizi te mbili yule bi mkubwa anataka iwe moja. Akanambia sawa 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 sawa, usiwe na wasiwasi, kunywa maji kwanza. Akanitia maji kidogo, kisha akanambia hizi ni te mbili kweli, lakini kihukumu ya usomaji moja ina sakin, nyingine ina haraka. Inatakiwa zikikutana harfu mbili zenye kufanana, moja ina sakin, nyingine ina haraka, ile yenye sakin izamishwe katika yenye haraka.
Yenye haraka.
Aha, sasa yeye akunambia hivi, alikuwa ananitia ngumi tu, nikamwambia si unajua mama tena alivyo, lakini siku ilikuwa niache kusoma. Na wewe usione tabu, kwa sababu uzuri wa Qur'ani, kila harfu moja unapata thawabu 10, kila harfu moja hiyo hiyo unapanda daraja 10, harfu moja hiyo hiyo unasamehewa madhambi 10. Sawa? Na yule anayesoma Qur'ani vizuri Mwenyezi Mungu anamlipa vizuri, na yule anayesoma kwa tabu tabu, ile inna inna, anafuta macho inna inna, huyu naye kila akikoa akipata tabu Mungu pia anamlipa. Maneno ya Mtume Muhammad. Kisha akasema sisemi alif lam mim ni harfu moja, bali alif harfu, lam harfu na mim harfu. Ndio Qur'ani hiyo. Sasa mithawabu yote hii unamwachia nani? Kwa sababu tu kwamba uko bize sana Rashid. Neno langu ni hilo. Suratu Yasin ina fadhila kubwa sana, na wazee wetu wametuambia tuisome kila asubuhi kwa sababu inafanya wepesi katika maisha. Maisha yetu ni magumu, tuyaepesishe maisha yetu haya kwa sababu ya kusoma Qur'ani, na tuitangulize suratu Yasini kila asubuhi, sawa? Na suratul Waqi'a, kwa nini walikuwa wanasoma suratul Waqi'a? Suratul Waqi'a sababu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa, aliwahi kujiwa na mmoja katika maswahaba zake, akamsikitikia kwamba mimi nakufa, lakini watoto wangu sina cha kuwaachia, sina katika mali, mimi mwenyewe nakufa maskini na watoto wangu watakufa ilhali ni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, waachie suratul Waqi'a, itawatosha katika maisha yako. Waachie suratul Shekhe, ukisoma suratul Waqi'a kila siku unapata pesa. Nyinyi si mnataka hela eh? Katika Waqi'a zipo pesa. Kuna baadhi ya watu wakisikia sisi tunasema maneno haya wanapinga pinga, wana vitu wenyewe wanaviita radi. Pingeni tu, lakini watu wamefanya tajriba na wameona maisha yao. Suratul Waqi'a asubuhi, anzia kuanzia kesho, chukua msahafu isome kwa kuiangalia mpaka unahifadhi, sawa? Na kwa nini Suratu Al-Mulku? Kwa sababu Suratul Mulku kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuna sura hiyo ina aya 30. Mtu mwenye kuisoma kila siku asubuhi na kabla ya kulala, ile sura haitokubali mtu huyu kuingia motoni. Sijui mnanielewa au nasema sema tu. Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna sura hiyo ina aya 30, zile zitakuja kumuombea yule anayezisoma, hazitokubali kwamba ya Rabbi usimtie motoni huyo alikuwa akinisoma asubuhi na jioni. Mungu atujalie katika hao. Suratu Yasin ina fadhila nyingi na inaitwa Yasin. Yasin, sawa sawa, eh? Yasin. Wanasema Yasin, Mwenyezi Mungu ndo anajua maana yake. Nini maana ya neno Yasin? Na imekuja kwa ahruful hijai ili kuonyesha ijazul Qur'ani kwa Waarabu waliokuwa wakati ule, wagundue maana yake nini na washindwe kuleta mfano wake. Kwa miongoni mwa sehemu zilizowashinda ni vitu kama hivi: Yasin, Hamim, Kaf, Ha, Ya, Ain, Sad, Alif, Lam, Mim, Ra, Sad, Taha, vitu kama vile. Sawa? Ndio baadhi ya wanachuoni wanasema Allahu a'lamu bimuradiha, Mwenyezi Mungu anajua makusudio yake. Lakini wanasema Yasin, inawezekana Yasin Ni tasghiri ya insan, in tasghir Yasin manake anaitwa mtu mdogo. Katika lugha ya Kiarabu ipo topic inayozungumzia tasghir. Nini? Mfano Khalid, mtu anaitwa Khalid. Khuwailid, Khalid mdogo. Amir ni amiri mdogo, Umair. Sawa. Walid baba mdogo, Wulaid. Mtoto walad, mtoto mdogo Wulaid. Ndio utaona kuna Humai, Ubai. Sisi tunamuita uledi, ile uledi ya Kiswahili ni Ulaid. Sawa. Kitabu kidogo Kutayib. Sawa. Swahifa gazeti dogo Suhaif, Zuhail. Zile zinaitwa nini? Tasghir. Tusomeni lugha ya Kiarabu. Na alhamdulillah Qur'ani imekuja kwa lugha ya inasema inna anzalnahu Qur'anan arabia. Tafsiri yake unajua, sisi tumeiteremsha Qur'ani inayotilika irabu, sio Qur'ani ya Kiarabu. Qur'ani inayotilika irabu, maanake ni lugha pekee inayotilika irabu. Unajua irabu? Irabu ni tasghir, ni ikhtilaf awakhiril kalim, ni kutofautika mwisho wa maneno. Mfano jaa walidu, dali na nini? Ina dhumma. Raaitu walida, dali na nini? Fataha. Marartu bi walidi, dali na nini? Kisra. Jaa Muhammadun, dali na nini? Raaitu Muhammadan, dali na nini? Ina fataha. Marartu bi Muhammadin, dali na nini? Ina kisra. Ni lugha moja tu duniani, nao ni lugha ya Kiarabu yenye mtizo huo wa kubadilika badilika mwisho. Sijui mnanielewa? Ndio Mungu akasema inna anzalnahu Qur'anan arabia, sisi tumeiteremsha Qur'ani inayotilika irabu. Sisi wenyewe Waswahili tunapwaga, amekuja Muhamedi, nimemuona Muhamedi, nimepita kwa Muhamedi, yule aliyoanguka Muhamedi. Sasa Muhamedi moja tu, lazima uje na swaga ya kilugha za Kiarabu. Jaa Muhammadun, raaitu Muhammadan, marartu bi Muhammadin. Ndio hivyo. Sasa Yasin nini? Yasin wanasema hii ni tasghiri ya insan. Kwa hiyo ikakatwa ile ya ikabaki sin. Mnanielewa vizuri eh? Sawa. Yasin asili yake unai sin, unai sin. Yasin asili yake unai sin. Kwa hiyo ikakatwa ile u nai ikabaki sin. Sawa. Na wanasema ikiwa ni hivyo basi aliyokusudiwa hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Yasin maana yake nani? Kwa hiyo kuna watu Wazaramu wanajiita Yasini, Wandengereko Yasini, Wasambaa. Juzi mtu mmoja akaniambia, kwani wewe Walidi huwezi kusema bila kuwataja Wasambaa? Nikamwambia naye rafiki yangu wa Kisambaa nampenda sana. Kwa hiyo ndio namuita naitaja taja. Sawa.
Oi.
Basi hii ni kitabu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yasin manake ewe Muhammad, ewe. Kwa hiyo wale Yasini wengi wakisambaa sambaa wale wote Muhammad wale. Mmenielewa vizuri?
Warangi wako wengi.
Warangi pia wengi eh? Na Warangi kwa majina ya Kiarabu bwana. Kuna mmoja akishawahi kuja mrangi mmoja kule kwetu anaitwa Fatahu. Nikamwambia wewe hilo jina la Mungu hilo. Anza nyuma kidogo, jiite Abdul Fattah.
Yupo.
Kuna mwingine anaitwa Kaifa. Kaifa haluka yani.
Yupo Chamazi.
Sawa eh? Ili mradi jina la Kiarabu tu. Warangi Sasa unaona huyu anaitwa mursalina. Sasa mursalina mitume, maana huyu peke yake ni mitume.
Mitume.
Hii hapa inakuja leo utaiona. Yasin, akasema wal Qur'anil Hakim, wal na apa kwa hii Qur'ani iliyotengenezwa vizuri kabisa. Wal Qur'anil, Mungu anasema na apa kwa hii Qur'ani iliyotengenezwa vizuri sana, al muhakkam wal muhkam, Qur'anul Hakim.
Hakika.
Sawa. Inna asemaje? Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja wa lam yaj'al lahu alaf qayyima.
Aiwa.
Hizo ndio sifa za Qur'ani. Tumeiteremsha Qur'ani ambayo haijafanywa ni jongo jongo. Jongo unajua kupinda pinda. Qayyiman, imenyoka hivi. Ndio Qur'ani.
Tayyib.
Sawa? Qur'ani haina jongo, imenyoka.
Nyoka.
Huwezi kupata makosa makosa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo Yasin, ewe Muhammad, wal Qur'anil Hakim, na apa Mungu anaapa kuiapia hii Qur'ani, lakini Qur'ani yenye sifa gani? Al-Hakim, imenyoka kabisa, imetengenezwa vizuri.
Allahu Akbar.
Kisha anachoapia, kawaida ya kuapa lazima ipatikane muksamu alayhi. Ameapa, anataka kusema nini? Innaka, kwa hakika wewe Muhammad, laminal mursalina. Umeona, laminal ni katika mitume iliyotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu.
Mursalin.
Kwa hiyo huyu hapa mursalina. Kwa hiyo huyu mmoja pekee yake anaitwa mursalina, huyu mitume hawa rangi hawa ungeitwa mursal.
Babangu bwana, alhamdulillah.
Nani? Mursal, lakini mursalina. Lakini hii ukisoma nahau, kadhaa kama summi bihi wama humil, ni nini? Ni jamu mudhakkar salim, lakini hii inaita ma summiya bi jam'il mudhakkar salim. Kwa hiyo wewe irabu yako jaa mursaluna, raaitu mursalina, marartu bil mursalina. Umeelewa bwana eh?
Uko vizuri kweli. Uko vizuri.
Ma summiya. Kuna al-ismu al-musamma bi jam'i al-muannath na ismu al-musamma bi jam'i al-mudhakkar. Nasema sema hivi ili tuje kule bondeni eh? Vitu hivi vinapatikana. Semeni inshallah. Semeni inshallah.
Sallu ala nabi. Tunza wekundu basi.
Wewe ungetunga nyekundu, mimi nacheza leo.
Wekundu.
Hivi bwana. Inshallah Mungu akujalie kila la kheri. Sawa sawa eh? Innaka laminal mursalina. Innaka laminal mursalina. Hakika wewe Muhammad ni katika mitume iliyotumilizwa. Tena ala siratin mustaqim, uko juu ya njia iliyo nyoka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko juu ya njia iliyo nyoka. Sisi tunasema ihdina siratal mustaqim, mwenzetu ala siratin, na bado kuna mtu anatokea mimi kama Muhammad. Eh bwana, muogope Mungu wewe,
Wewe.
una hatari, unatisha.
Enda kidogo hapo kwanza.
Kuna msamiati unaitwa al-ifrat na mwingine unaitwa tafrit. Ifrati ni kumtukuza mtu mpaka akafikia daraja isiyomhusu kwenda juu huko Mungu nini, ile inaitwa ifrat. Tafrit ni kumshusha daraja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote hayatakiwi, tusimpandishe katika daraja akafikia kuitwa Mungu kama wenzetu wanavyomuita Yesu Mungu. Mtume hajafikia kwa daraja ya Mungu. Kul innama ana basharun mithlukum, lakini mimi yuha ilaya, mimi naletewa wahi. Kwa hiyo mtume hatuwezi kumsifu mpaka tukamwita nani? Mwenyezi Mungu, hapana. Lakini hatuwezi kumshusha tukamshusha tukamshusha ikawa hana maana yoyote mpaka ukasema mimi kama mtume. Usiseme hivyo. Wenzio walipata tabu zamani. Waqalu ma li hadha ar-rasul yaakulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Kuna watu walisema huyu mtume gani huyu? Ana nini huyu? Anakula kama sisi na anakwenda sokoni. Unajua wametega wapi hapo katika anakula kama sisi? Manake anakula kama sisi, anakunya. Sasa pale wameondosha Ukosefu wa adabu. Mungu anasema undhur kaifa dharabu laka al-amthala fadhallu, watizame vipi namna walivyokupigia mfano sasa wamepotea. Mwenyezi Mungu atukinge na kupotea kwa kumdogesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim. Hii inasomwa tanzila au inaweza kusemwa tanzilu au inaweza kusomwa tanzili, zote sawa, ili mradi tu uweze kutetea kisomo chako.
Naam. Kazi.
Ukisema tanzila kwa fataha umetegemea nini? Tanzilu kwa dhumma ya lam umetegemea nini? Abdallah aka nani unaitwa? Abdallah wa Mtoro. Tanzili umetegemea nini? Unajua kuna kubabaisha na kujua eh? Tanzila al-azizi, sawa, arrahim, au tanzilul azizi rahim, au tanzilil azizi rahim, yote unaweza kusema eh? Lakini ujue umetegemea. Ikiwa tanzila, nazzalnahu tanzila ala almasdar, sawa. Ukisema tanzilu, hadha tanzilu, hadha tanzilu, inakuwa khabaru almubtada almahdhuf, sawa sawa bwana eh? Na ikisema tanzili ni badali wal Qur'anil hakimi, ni badali ya Qur'ani. Kwa watu wanaosoma nahau wanayajua hayo, ndio inna anzalnahu Qur'anan arabia. Hizo ndio irabu zenyewe. Tumeiteremsha Qur'ani ya Kiarabu inayotilika irabu. Kwa hiyo tanzila al-azizi rahim, hakika huu ni uteremsho, anakusudia hii tunayosoma hapa Qur'ani ni uteremsho al-azizi wa mwenye nguvu, arrahim mwingi wa rehema. Tizama Mwenyezi Mungu alivyokuwa fasaha wa kusema, katanguliza al-aziz kisha akaleta arrahim ili usipate kumuogopa. Kweli ana nguvu, lakini arrahim ana rehema sana. Angeanza tanzila arrahim alazizi, mambo angekuwa mazito, ingekuwa azizi inashinda rehema, lakini rehema inashinda nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana pamoja na makosa yetu na matatizo yetu na uvivu wetu wa kuabudu, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuchunga chunga pamoja na nguvu zake. Mambo tulokuwa nayo ingekuwa sio ile rehema ya Mwenyezi Mungu, sijui tungekuwaje saizi. Sijui mnanielewa vizuri? Ndio maana yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akasisitiza sana juu ya watu kusameheana. Samehe, samehe sana samehe. Mungu ameufanya msamaha kama kitu hivi katengeneza, akasema khudhil afwa, chukua msamaha, chukua msamaha. Sawa. Alafu angalia kitu gani anasema akrabu litaqwa, wa in ta'fu wa an ta'fu huwa aqrabu litaqwa, kusamehe ndio karibu na ucha Mungu. Jamani, nitizameni hapa, nataka kuwapa faida kidogo, nataka kuwapa faida. Tupo katika saumu ndani ya mwezi wa Ramadhani ili tupate ucha Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi waumini, mmelazimishwa kufunga kama waliolazimishwa kufunga wale waliopita kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu.
Kabla yenu muwacha Mungu
Kumbe haya yote tunafanya lengo tufike kwenye nini?
takwa
Kwenye takwa. Swaumu hapa inatumika kama ni nini? Daraja la muumini kufika kwenye takwa. Jana tulisema Ijumaa hapa juzi, kati ya baina ya neno imani na takwa imewekwa swaumu. Muumini, unachotakiwa muumini, usitosheke na imani yako, hakikisha ufikie katika daraja ya takwa. Imani haimsaidii mtu imani, ila imani iliyomfikisha katika takwa. Narudia hapo, imani peke yake haimsaidii mtu, lazima imani ile ichume takwa. Ndio kule katika suratu Al-An'am, au kasabat fi imaniha khaira, sawa? Au imani iliyomchumisha khairi. Khairi ndio ucha Mungu, sawa sawa. Kwa hiyo muumini nani? Muumini anataka afike kwenye takwa. Njia ya kupita ni nini? Swaumu. Umeelewa vizuri? Sasa kitu gani kinamkurubisha na kumweka karibu na hiyo takwa? Kusamehe. Mkisamehe, Mungu anasema huwa aqrabu littaqwa, ndio karibu ya kufika hapo mnapotaka kwenda. Na wallahi imekuwa ni vigumu sana watu kusameheana,
Eh.
tunafeli kusameheana. Samehe ni kitu kigumu, kwa sababu anaweza kutokea mtu saa nyingine anaamua kukutukana tu mbele za watu, upo au haupo, unamjua yule Sele? Ah, Sele. Sele nini bwana, Sele Sele. Anaanza kutaja yale matusi makubwa makubwa yale, alafu anateremka hoja madogo madogo, anakuchamba. Maskini hakujui, huna uliomfanyia, hakusaidii chochote, lakini mdomo wake Mwenyezi Mungu ameujalia upende kukutukana tukana na kutukana watu. Sasa siku ukisikia fulani ananitukana pasi na sababu, wewe unajisikiaje? Basi msamehe. Inauma sana lakini msamehe. Na ukimsamehe unamwangamiza, wewe unaokoka. Watu wengi wanatembea kama mabahaluli machepe wenda azimu kwa sababu ya kusamehewa.
We.
Yes, mimi namwachia Mungu bwana. Namwachia shehe, bora aseme namwachia polisi, atakuweka lock up, utatoa rushwa, utaachiwa, kiliko Mwenyezi Mungu. Ukiachiwa Mungu hana mambo ya kupokea rushwa. Ewe unasikia wewe unatukana tukana watu. Hapa natoa mfano. Bora uachiwe nani?
Polisi.
Bora mtu akupeleke mahakamani kuliko sasa bwana yule wa Mungu na mimi wa Mungu, namwachia Mwenyezi Mungu, mwachie afanye anachokitaka. Mungu hilo jambo anapenda sana. Umemkabidhi kwake. Sio central hiyo, umemkabidhi kwa Mungu. Tusameheane, Sawa sawa. Nitoe faida kidogo tumalize darasa hii. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Hapa kuna vitu vinaitwa takhfifat, vinaitwa takhfifat, yani vikhafifishi vya ile saumu yenyewe. Kuna takhfifatu Ramadhan, sawa, au takhfifatu saum. Ukiambiwa Ramadhani inakuja hiyo, unaonaje jambo hilo? Kila mmoja roho yake. Hapana, usiogope. Hii aya yenyewe kama unaijua vizuri, utaikimbilia Ramadhani na utaifunga vizuri. Takfifu ya kwanza, Mungu amewaita watu kwa sifa ya imani. Hakuwaita kwa makabila yao wala kwa nationality zao, utaifa wao, wala kwa genda zao, wanaume au wanawake, wala kwa vyeo vyao. Amewaita kwa sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu. Unajua kwa nini? Enyi ambao wameamini. Kwa sababu muumini wa kweli, muumini baada ya kuamini kwake hakuna kigumu mbele. Muumini wa kweli hana jambo gumu wala zito. Ma kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum muumini anakuwa hana khiari. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum wama badalu tabdila.
Muumini wa kweli yeye anapenda kufanya. Hii ni takfifu ya kwanza. Ndio maana kuita nyewe watu, manake watu waoga, lakini wewe waumini, ehe, unasemaje Mungu? Labbaika. Watu wanaitikia labbaika Allahumma labbaik. Unasemaje? Unataka kutuambia nini? Hii takfifu ya kwanza. Sasa ukiona ukiambiwa swaumu inakuja unaogopa ogopa, ujue imani hapo imekaa vibaya. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wa idha tuliyat alaihim ayatuhu wa ala rabbihim.
Zadatuhum iman.
Hiyo ndio sifa ya muumini. Muumini yeye anapenda kuitwa na Mungu ili apewe kazi. Hii ni takfifu ya kwanza. Sawa? Takfifu ya pili hiyo ni takfifu bil imani. Alafu takfifu ya pili wanasema takfifun bitashbih. Takfifun bitashbih, yani kukhafifishwa kwa kufananiza. Mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa na wakafunga waliopita kabla yenu. Sawa sawa. Kawaida ya mwanadamu yoyote akiambiwa utahama kutoka Dar es Salaam kuhamia Dodoma kama alivyohama Walidi, kumbe sio peke yangu bwana, na Walidi yuko huko. Takfifu bitashbihi.
Tashbih.
Sawa sawa. Na siku zote utapenda kufanana na yule ambaye kwamba Mungu anamfananiza kwako. Hiyo takfifu bitashbih. Ya pili, ya tatu, takfifun bil hadafi. Takfifun yani kukhafifishiwa watu kwa kuonyeshwa lengo, sio kufunga ili mradi kufunga tu. Mfunge kwa lengo mpate kuwa wacha Mungu. Na maadamu wewe ni muumini una haja ya kuwa nani? Mcha Mungu. Sawa sawa. Na ya mwisho wanaita takfifun bilkam. Takfifun bilkammi. Kwa watu waliosoma mantiki wanajua kuna kitu kinaitwa alkamu. Kamu ni idadi au kiasi, inaitwa
Idadi au kiasi.
alkam, idadi au kiasi. Mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliopita kabla yenu milele? La, ayaman maadud, siku chache tu zenye kuhesabika. Sema kusema siku chache, siku zinazo hesabika, 1, 2, 3 mpaka 29. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Inshallah kesho tutaendelea darasa yetu, tutaanzia hapo hapo Tanzila al-Azizi Ar-Rahim, Tanzila al-Azizi Ar-Rahim na kuendelea.
Ar-Rahim.
Wama alaina illa al-balaghul mubin. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum. Tuna dakika 5. Kuna swali? Hakuna eh? Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wa dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartaghi qawlan wa fi'lan karama, warzuqni kulla halalan daima wa akhilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirna min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir sur anta kiram man satar, wa salatullahi takhshal mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa, bil kitabi fihi linnasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbil masabih al-ghurar, ali ma sirri wa akhfa mustajiban rabbi rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa halul lana al-mushkilat.
Inshallah yanyokeshe vibaya mkono, tuondoke, toa meza hiyo, rushe meza hiyo.
Ona.
Hichi kiti nimekalia kimtego.